Naam, tuangazie mengine ambapo familia moja eneo la Makuyu katika kaunti ya Murang'a inalilia haki baada ya mwana wao kutoweka kwa njia tata akiwa kazini. Lucy Wamaitha amefanya kazi na shirika moja lisilo la kiserikali. Alitoweka tarehe 16 mwezi jana baada ya kufunga safari ya mwajiri wake kuelekea Embu. Wamaitha hakurejea nyumbani huku mwajiri wake akidai kuwa alirejea naye. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Gatete Njoroge.
Macho yake yanapata majonzi kila anapotazama picha ya mwanawe. Wakati mwingine akijaribu kupiga simu yake akiwa na matarajio atapokea na kuwasiliana naye, ila simu yake imezimwa.
The mobile subscriber cannot be reached.
Kwa muda wa wiki 3, Nancy Mungai amekuwa akimsubiri mwanawe.
Tukakutana na ule amemwajiri kijana, tukaongea, akaniambia vile walienda Embu Suka Meru kupeleka mtoto, lakini wakirudi walirudia Embu kwa hoteli inaitwa Jaffa, ati na wakakula huko, alafu wakaanza mwendo kitu saa 3 hivi wakaja Thika. Akamwambia niaguse section 2 karibu na Katomaini.
Cha kushangaza hata zaidi ni kuwa simu ya Lucy ilizima mwendo wa saa 1 jioni siku aliyopotea mjini Embu, huku simu ya mwajiri wake ikidaiwa kuzima mwendo wa saa 3 usiku. Mamake Lucy anadai kulikuwa na mzozo kati yake na mwajiri wake.
Lucy alikuwa ameniambia vile wa pelekani mzuri kikasi, kwa sababu kuna pesa zilikuwa zinatumika baya, na saa hiyo kijana ndiye alikuwa anatumia hizo pesa, ndiye alikuwa anasimamia. Lakini kuendelea hivyo, Lucy wale wamewajiri wakubwa sasa wakasema Lucy ndiye atakuwa akirani hiyo, ndiye atakuwa akitumia hizo pesa kufanya kazi naye, ndiye alikuwa anatumiwa sasa.
Lucy alikuwa akifanya kazi na shirika lisilokuwa la serikali na ambalo hupokea ufadhili kutoka ughaibuni. Mamake alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kiandutu na kusambaza picha zake katika vituo vitatu vya polisi mjini Thika kwa juhudi za kumtafuta.
Kuna mama ameripoti, kuna msichana yake amepotea. Tuko na hiyo report katika station yetu ya Thika na uchunguzi imeanza. Tunaendelea na uchunguzi.
Polisi wamewahoji watu wawili kuhusiana na kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.